Kwa nini ugumba unasababisha shida katika jamii? Nafikiri ni jambo la kuangalia. Tuangazie kidogo kwamba kwa nini ugumba unasababisha shida kwenye jamii. Hili swala la ugumba linasababisha shida kubwa kwenye jamii kwa sababu huleta msongo wa mawazo, huzuni na mfadhaiko kwa wanandoa. Kama nilivyokushasema, ya ndoa zetu hasa za Kitanzania na hasa za Kiafrika, mtu anategemea immediately baada ya kuoa na kuolewa, kinachofuata ni ujauzito na kupata baraka watoto. Kwa hiyo inapokuwa hiyo hatua imekuwa na changamoto, nipende tu kusema kwamba inaleta pia msongo wa mawazo, mfadhaiko wanandoa, na wakati mwingine inaweza kuleta tafrani. Ikafika mahali uvumilivu ukashindwa kutokea, na ile agano la sakramenti ya ndoa ambalo mlilikiri aidha kwa shehe au kwa padre au kwa mchungaji linakuwa pia linaanza kupungua ile nguvu yake. Lakini swala lingine ni kwamba ugumba unaweza kusababisha mgogoro ya kifamilia au hata kuvunjika kwa ndoa. Watu wanakuwa na maneno na najaribu kuangalia kwamba kwa asilimia kubwa watu wanaona kwamba uko hapo kwa sababu gani kama ni mwanamke. Kijana umeoa kwa sababu gani? Kwa hiyo ile wakishaweka ile equation wakaona kwamba ukioa mwanamke na mwanamume mkioana ni sawasawa na kutegemea kupata mtoto. Kwa hiyo hilo linapokuwa jibu lile halitokei kwenye hiyo hesabu, migogoro inaanza. Mama mzazi anaanza migogoro, baba mzazi anaanza migogoro. Kama nilivyosema, ndoa ya Kiafrika sio ya mtu mmoja, ni ya familia. Shangazi anaanza migogoro, mjomba anaanza mgogoro, binamu anaanza mgogoro. Alafu kunakuwa na ukimya ambao unajigubika ndani ya ile familia ya wale wanandoa, ambao unakuwa pia unaleta msongo wa mawazo mkubwa, na kwa kiasi fulani unawafanya wanashindwa kuwa wazalishaji wazuri wa kiuchumi na kufanya kazi zao ipasavyo. Wengine unakuta ni mtu anafanya kazi kubwa ofisini, lakini inamsumbua kiasi kwamba utulivu katika utendaji na uzalishaji unakuwa ni mdogo. Lakini swala lingine ni kwamba watu wanaweza kukumbana na unyanyapaa, lawama, ubaguzi kutoka kwa familia na jamii. Mara nyingi mtu anakuwa hafiti tena kwenye ile social network, ule mtandao wa kijamii, mtu anaanza kujiona hafai, hafiti humo. Kukiwa na shughuli kwa wajomba, saa nyingine kama ni mama uliolewa kwenye familia, ni binti uliolewa kwenye familia, hujazaa, ukienda kule tena unaanza kujiona, yani kunakuwa na lawama. Unakumbana na hali ambayo inakunyanyapaa. Watu hawakwambii, lakini yale matendo yao, yale maneno yao, macho yao yanavyokuangalia, yanakuangalia katika maswali. Mtu anaweza kukuangalia hivi akuulizi jambo, lakini jicho linakuuliza swali kwamba mpaka leo. Mpaka leo. Mimi nakumbuka kuna kisa kimoja tulikutana nacho kijijini humo, sitataja kijiji, lakini kuna kisa kimoja tulikutana nacho katika kazi zetu. Wanandoa vijana wadogo kama nyinyi wameingia kwenye mahusiano, wamependana, wamefunga ndoa yao, imekaa kama miaka 4 hawakupata mtoto. Kwa sababu ambazo mimi siwezi kuzijua. Lakini walikuwa wanaishi Dar es Salaam. Likizo za Wachaga tunajua kwamba ikifika Disemba ndio wanakuja nyumbani. Wamekuja nyumbani wakati wa Christmas, mwali na mume wake wako vizuri, wamependeza, wana nini. Walipofika nyumbani, mama mkwe swala la kwanza alipata taharuki. Akamuuliza mwali wake, "Hujambo?" Mwali akamwambia, "Mama, si jambo, shikamoo." "Imekuwaje?" Akamwambia, "Kwa vipi mama? Naona tu unanenepa kurudi nyuma badala kwenda mbele." Manake ni kwamba makalio yanazidi kuongezeka, lakini tumbo halifanyi nini? Halionekani. Sentensi kama hiyo ndio umefika nyumbani kwa wazazi baada ya mwaka mzima mjaonana, mliachana Disemba. Umekuja na furaha kubwa ya kuja kusherehekea mwisho wa mwaka na Christmas. Umekuja na zawadi, umekuja nyumbani ukijua kabisa naenda kupumzika kwa wazazi. Lakini ile umeingia tu hivi anakushangaa, mbona unanenepa kwa kurudi nyuma badala ya kwenda mbele? Manake makalio kwa nini yanaongezeka badala ya tumbo kusogea, kuonyesha kwamba umepata ujauzito. Kwa hiyo jambo lile linaonyesha ni unyanyapaa mkubwa. Picha kama hiyo, yule binti alijisikiaje? Na mahusiano ya upendo katika ile familia yatakuwaje? Hata yule mwenzi wake ambaye ni kijana wa ile nyumba, kwa kipindi hicho wazazi wake wanamuuliza, babake anamuuliza, unashindwa nini? Mbona hupati mtoto? Una tatizo? Yani huwezi kuperform, huwezi kufanya vizuri mahusiano yako na mke wako. Kwa hiyo wazazi nao wanaanza kuwa na hofu. Lakini sisi tumekuzaa, tumekulea, tunakujua wewe ni kijana wetu, wewe ni uko mzima. Tumekuogesha, tunakuelewa uko safi. Ni wapi pamekuwa na changamoto? Kwa hiyo wanaanza kuona kwamba changamoto sio kwa kijana wao, kwa sababu wamemlea, wamemwogesha, wanamjua maumbile yake yukoje, wanahisi tatizo liko kwa Yule dada. Kwa hiyo niseme tu linaleta swala zima la unyanyapaa, lawama, ubaguzi ndani ya familia. Lakini niseme pia jambo lingine, katika baadhi ya tamaduni kupata watoto huonekana ni sehemu ya muhimu ya ndoa kama nilivyokwisha sema, na mara nyingi inakuwa pia ni shinikizo kiasi kwamba inaweza ikafika mahali watu wakapoteza hata imani zao za kidini. Mtu akafika mahali akaona ngoja niende kwa waganga wa kienyeji, anaenda kufanya vitu vya ajabu. Mwingine anafika mahali anakunywa mitishamba ambayo badala ya kumsaidia inamletea tena magonjwa mengine ya kansa ya kizazi, yani anapata madhara mengine makubwa kuliko lile alilokuwa amelibeba. Kwa hiyo unaweza ukapata feelings kwamba ni kitu ambacho jamii hasa ya Kitanzania, ya Afrika, swala la ugumba ni swala ambalo linahitaji elimu kubwa ili watu wajue kwamba ni kitu ambacho kinaweza katokea tu bila kufanya jambo lolote. Mungu amekuumba hivyo na inaweza ikawa ni hivyo na unabidi ukubaliana hivyo. Kama vile mwenzako mwingine alivyoumbwa, labda ana ulemavu wa mkono, ana ulemavu wa mguu, ana ulemavu wa uziwi. Hizo ni vitu vinaweza vikatokea kwa kuumbwa. Lakini pia sasa kuna sababisho nyingine ambazo zinatokana na maisha tunayoishi sisi kama wanajamii.